Shika maua. Shika, shika hii, shika hii, shika hii. Wapi mama mwingine? Shika hii maua. Shika hii mama. Wapi mama? Ngoja, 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 wait, wait. Wapi mama wengine? Wapi mama wengine? Kujeni pamoja, mothers. Please. Mothers, please come.
Wasemaje? Eh? Wewe basi mimi niko.
Wewe cheki bro, chungeni hiyo waya.
Umbrella tena, let's have order, please, please. Let's have order. Alafu mwenye ako na list ya majina yote aweke. Thank you, thank you. Nipe list, nipe list. Comrades, let's have order. It's a special day that we are commemorating our heroes. Nataka tusome majina ya wote. The 63 of our comrades who lost their lives. We will read all their names. Na nikisema kama nimetaja jina ya mmoja wao, unasema long live, long live. Yeah. We are reading all the 63 names. Then we sing national anthem and leave this place. It is going to be the shortest service has ever happened and should be recorded in the Guinness Book of Records. Majina.
Hakuna vile mtafika, hakuna vile mtafika.
Brother, unanisukuma bana.
Tukisoma jina tunasema long live. Rex Masai, Eric Shieni, Erickson Mutisha. Dakika moja, we are getting the whole list.
Pole pole kushika pole.
They are here. Okay. We have Kenneth Ouma, Ibrahim Kamau, Erickson Kanyike Masai,
Ndio hiyo. Ndio hiyo posta.
Tuendelee, tuendelee. David Mwangi, Dennis Njuguna. Sio hiyo. The national anthem. Thank you our security officers for the cooperation. Tunawapenda sana. Mungu awabariki. Haikuwa kazi mingi, ilikuwa kidogo tu hivi na turudi manyumbani, kwa sababu hawa walishalipia gharama kubwa, the utmost price they paid. We do not need any more bloodshed in our country. We are peace loving, just as you are, and we will continue helping you in your work. We are not just here to cause trouble. We are here to make the world understand that there are some things that are not right, to awaken the conscience of some of our leaders. We know you are working and you are working as leaders.
Keep your money. Kama ndio Shalina George upatiwe pesa.
It's good to be a working We also have our brothers in
Patie Rachel. Hata wimbo wetu wa taifa inasema tuwe na amani na undugu.
And the peace of our people. We see that we are putting you in the shoe that some of you had in their So poleni sana pia kwa nyinyi kwa kibahati mbaya au nzuri, kwa pamoja tumeshiriki katika hii ibada ya leo, na Mungu awabariki sana, na msalimie Bwana Murkomen, msalimie Bwana Kanja, umwambie hao ni ndugu zetu na hii nchi ni yetu wote pamoja. Asante.
Just only losses.
Huu ni uhai wa Wakenya ambao wamepoteza maisha yao. We will continue to stand a living memorial for all the children of Kenya who have died.
For their independence, because we are trying to secure the freedom of all our children.
We want the killer cops arrested. And we know the killer cops are here because they're the ones who are masked. So we are saying all these killer cops who are here need to be arrested.
No matter what position we are in, kama ni askari, kama ni mwanajeshi, kama ni mwalimu, kama ni mwanasiasa, sisi sote ni Wakenya.
This is a call for justice. Because every time there's a protest, innocent Kenyans are killed because these killer cops are not being arrested.
Ambao wanapigania nchi yetu ni watu ambao wanapigania uhuru ambao tunahitaji kuamkia kila asubuhi.
They are not being held to account. So today we are here to say enough is enough. And we are saying those killer cops that are sent by Murkomen and the government and everyone else must be brought to book.
Tafadhali tukiendelea tukumbuke, huu ni uhai ambao utaishi siku zote.
We are demanding justice, and we are saying we will not relent until justice is done for those that were murdered and killed by this regime.
Uhai wa watoto wetu tunaokumbuka sasa hivi ni kumbukumbu. This shall be a living memorial for our children. Thank you very much for keeping the peace.
No, today is a national holiday, so everyone should know that.
Thank you for allowing the power to be put here.
It's a national holiday for the young people that we lost in 2024, 2025, and we declared a holiday today. No work, no school. And you can see there's no work, no school. We were supposed to be in the entire city today. Like all Kenyans were supposed to come to the city to commemorate this day. However, the president of Kenya locked down the entire city, as you can see. Coming to the city, they're not allowing border borders, they're not allowing personal cars. So we're basically in a lockdown in our own country.
I think the ceremony is almost over.
Nazungumza Kiswahili tafadhali.
Sherehe nafikiri karibu ishe ya makumbusho, na sasa tunataka pia watu waheshimu haki ya wengine. Pia tumekubali ya kwamba wakuje waweke maua na kwa hiyo makumbusho. Kwa hivyo sasa hii next step ni sasa watu kwenda zao, ndio watu waanze biashara yao. If they are real Kenyans, let them leave now so that wananchi wafanye biashara yao na kwa utulivu na amani. They should not consider only one side. Wasikubali upande mmoja, upande zote iko na haki. Hatuwezi finya haki ya wengine na tufinya haki ya wengine. Kwa wale wamekufa pole, lakini wale wako hai pia lazima maisha iendelee, lazima maisha iendelee. Kwa hivyo it is over, it is over now. I think activists sasa wanaweza enda zao.
Unaona kwamba kufunga kwa barabara katikati ya jiji ya Nairobi na kwamba kidogo wameweza ama ni baadhi ya maandamano?
No, hiyo ilisaidia kusifu majambazi bana. Wewe unajua makatili wako, wajangili mawingi. Hiyo ndio tumefanya sieving, si hatukufunga barabara. We have been letting people, hata wewe ulifika hapa namna gani kama tumefunga barabara. Kufunga barabara ni kwamba hata wewe ungefika hapa, lakini hiyo tulikuwa nafanya sieving ya majambazi na majangili zingine. Kwa hivyo mambo iko sawasawa, ndio hao wamefika. Then sasa tumemaliza.
We've also seen plainclothes officers, and the court directed that people.
Oh yeah. No. What court? What court? Wewe unaongea kitu gani?
The High Court said.
Wote wa DCI wako na they'll be there. There's no other uniform for them.
Watu wamejifunika uso.
Sema wewe wachana hiyo maneno. Sasa hii sijui. I don't know the number, but various people have been arrested in different parts of the stations. We will give you in the evening a more brief, a more concise brief. Saa hizi kwa kweli sijui namba. Mimi niko hapa, niko na nyinyi, hata mimi najuaje sijui. Kwa hivyo tutulie, sawa sawa, na mkuwe wazalendo, sawa sawa, msiangalie upande moja. Don't always mnatangaza negative tu, si hata mseme ni positive. Na sisi tuko hapa na tumekubali, si ndio? Siku ile tumekubali tena, mtasema nini? Ama kila saa lazima mtafute breaking news ama? Asante sana, sawa, barikiwa. Sawa bwana. Paparazzi, paparazzi. Piga bwana. Mimi na paparazzi. Hakuna shida. Oh yes, oh yes. Lazima tupende nchi yetu. Hiyo unajua politics kidogo kidogo sana. Lazima tuweke chini.
People have a voter's card. It's the most powerful weapon we have. And everyone is sharpening that weapon because on the election day, on that day you're going to cast a ballot, it's going to be